Badilisha nguo, wahi kazini.
Wewe unatamani kuingia wakati mimi natamani kutoka.
Unanitisha, yani mimi natamani kuingia, wewe unatamani kutoka. Unaniacha njia panda hapo.
Unajua unanipasua kichwa.
Una maana gani ukisema hivyo?
Ina maana ujifano hujui mpaka sasa hivi.
Mwanaume gani wewe? Mbona unatia aibu hivi?
Hivi wewe una akili gani wewe? Eh?
Inatakiwa uulize wewe, nini shida, tatizo nini?
Tena wewe ndio usiongee. Hivi wewe Tija, unajua uchungu wa ndoa wewe? Makante.
Hapana.
Ukali nini? Umekaa masaa mangapi? Unakuja kuniletea wali kama huu? Huu wali matatizo.
Hapana.
Naondoka na mke wangu, lakini sitosahau ulichonifanyia. Ulimfanyia pigo kubwa sana na sitaki urafiki na wewe.
Lakini mume wangu wewe unagubu. Yaani unagubu.
Hilo ndo tatizo.
Wewe unajua uko sawa kweli?
Mimi sina shida. Nataka nikusaidie wewe.
Kweli kabisa. Tatizo sina. Mke wangu nimeambiwa amefariki.
Hey, sina habari shoga. Hebu niambie.
Sada akafariki? Wewe bwana Kagenzi, punguza mabavu.
Huo mdomo wako.
Unatumia sana nguvu kumkunja samaki mkavu, utamvunja.
Mimi maji nimeyavulia nguo lakini kuyaoga.
Wewe haiwezekani.
Mimi si dadako.
Sikukatazi kuingia kwenye ndoa.
Acha upuuzi bwana. Mimi na akili timamu. Haiwezekani kukusikiliza peke yako.
Hivi maisha unayoyaishi wewe unaishije?
Kwa nini?
Yaani ujue mume wako ananikera sana.
Ndugu yangu punguza mdomo.
We.
Shemeji yako
Ngafanyaje tena bwana Shemela?
Ana shombo, unajua shombo?
Hivi nimekuoa kwa ajili ya nini? Haya ni matatizo, unajua sio ndoa hii. Unaona unachokifanya ni sahihi?
Unanikosea mume wangu.
Sada, naomba mchukue mumeo mwende kwenu.
Unajua nimekusikiliza muda mrefu. Umesikia? Huwezi ukanishauri wewe chochote kuhusu mke wangu. Mimi naishi na mke wangu ninavyojua mimi. Alafu wewe unajua mimi nitakuarrest.
Sada, naomba uondoke.
Nitakuumiza wewe.
He. Mwanzani kuna ndoa tena?